Wetu, yani chakula chetu, mali yetu. Tuna trophies 27 za ligi kuu, si ndio mzee? Kwa lazima twende kurejesha ubingwa wetu. Sisi ndio home of champions. Kushinda ubingwa wa FA, kuvuka group stage, sio kufikia, kuvuka. Unajua kuna kufikia group stage, sisi tunataka kuvuka group stage. Kufikia, no doubt about it. Kuvuka group stage, lakini na kushinda ngao ya jamii pamoja na Mapinduzi Cup. Hatuachi kikombe hata kimoja. Malengo yetu ni makubwa kwa sababu ya ukubwa wa klabu ya Yanga. Yanga sio klabu ya kulalamika lalamika. Yanga ni klabu kubwa inayotakiwa ishinde kila taji linaloshindaniwa nchi hii. Hatupaswi kulalamika, tunapaswa kwenda kama giant. Tunapaswa kwenda kupambania klabu yetu. Wote wana Yanga tushirikiane. Kwanza kuwafunga wa Nigeria Jumapili. The return of champions. Sisi ndio mabingwa, twendeni pale tukashirikiane. Jukumu la uwanjani tumwachie Nabil na wachezaji wake. Majukumu mengine ya maandalizi ya nje ya uwanja tuachie uongozi. Sisi washabiki tunapaswa kwenda pale kushangilia dakika zote. Kesho Mungu akinijalia, nitakutana na vikundi vyote vya hamasa vya Yanga kuhakikisha kwamba hatukai kimya uwanjani pale. Hatwendi kama picnic, tunakwenda pale kushangilia, tunakwenda pale kuhanikiza. Hatwendi uwanjani tukakaa hivi. Tutaelekezana namna ambavyo tunatakiwa tuhamasishane wote, tushangilie, tuhanikize, wachezaji wetu wapate spirit ya kupambania jezi ya champion of huyu lazima aongezewe ari, na hii inategemea nguvu ya washabiki. Najua nilikuwa naona gere sana kuona hawa wenzangu kazi yao ni ndogo, walikuwa na push kidogo tu watu wanajaa. Mimi kidogo nilikuwa natumia msuli sana, tumia msuli kweli kweli, wakati mwingine kwa naonea gere. Kwa hiyo sina kazi kubwa hapa, hapa ni kuwakumbusha tu, hapa kazi sio kubwa sana. The Return of Champions, hii ndiyo slogan tutakayokwenda nayo. Na niwahakikishie wanahabari wenzangu, hatuingii kinyonge. Jamaa mmoja kaandika juzi kwamba Yanga wana sherehe kubwa lakini wamefungwa kwenye mechi ya siku ya Mwananchi. Kiufundi imemsaidia sana mwalimu, pengine kuliko hata kama tungeshinda kwa margin kubwa mechi ile. Kujua hapa kumbe kuna hiki na hiki, imemsaidia sana mwalimu. Na nakuhakikishieni Jumapili mtaiona Yanga tofauti. Acheni na hizi habari za porojo zilizoandikwa na mitandao, nasema Yanga inadaiwa ndio maana wamezuia wachezaji wote. Hii akili ya wapi mnaipata Watanzania? Hivi kama CAF